Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, watukufu Islam, tunaendelea na kitabu chetu Fiqhu Sunna, kitabu cha Sheikh Said Sabiq rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu. Ni kitabu kimejaliwa na faida nyeti, wallahi, na faida nyingi sana kwa watu wote wanaojua na ambao ni watu wa kawaida. Leo tuambia Abdul, tuko kwenye mlango gani?
Naam, ishtiratu niyya.
Naam, ishtiratu niyya. Leo tuko katika kuweka sharti ya nia, kuweka yani ni sharti iliyotangulia ili ibada imfikie maiti, inabidi uweke nia. Nimekuwa nimetoa ahadi kama tutasoma kitabu cha Sheikh Albani kuhusu pointi hii chote, sijasahau ahadi yangu, acha niguse tu yenye amesema leo Said Sabiq, nitafika narudi kwenye malengo yangu. Sema katika karatasi ya 302 kwenye chapa ya Sheikh Albani, ishtiratu niyya, vitendo vya maiti ili umtumie zawadi maiti ifike, nia kwanza ni sharti. Unapotaka kumtumia zawadi maiti, nia inahitajika. Ya subhanallah, tuko Islamu, huu ndio uzuri wa Uislamu. Kuwa Muislamu wewe usiyekuwa mkafiri, usiyekuwa Muislamu, wewe Mkristo, wallahi hakuna dini nzuri kama Uislamu. Wakristo wanamsahau ndugu yao wanapokufa, labda kumpelekea maua makaburini, lakini Uislamu unafundisha na zawadi pia apelekewe, inamfikia. Lakini zawadi hiyo mpaka imfikie inabidi nia iwepo. Sheikh Said Sabiq anasema wala budda min niyati lfili ani lmayit, inalazimika pawepo nia ya kitendo ambacho unataka kumfanyia maiti, lazima nia iwepo. Anaendelea akisema Sheikh Said Sabiq eti qala Ibn Aqil, Ibn Aqil al-Hanbali. Nacheka kwa sababu atakuja kwenye darasa langu la aqida. Muhifadhi Ibn Aqil, maneno yake atakuja kwenye darasa la aqida insha Allah, lile la aqida ya inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Anaendelea anasema Ibn Aqil, idha faala ta'atan, Min salatin wa siyamin wa qira'ati qur'anin wa ahdaha bi an ja'ala thawabaha lilmayyit almuslim fa innahu yasilu ilayhi dhalika wa yanfa'uhu bishartin an tataqaddama niyatul hadiyya ala taa wa tuqarinaha. Ibn Aqil anasema ikiwa utafanya jambo la taa, ikiwa utafanya jambo la taa, ya jambo lizuri kama swala, saumu, kisomo cha Qur'ani, ukamtumia zawadi maiti na ukajalia thawabu zimfikie maiti, inamfikia na inamnufaisha. Hivyo ndio Ibn Aqil amesema. Ibn Aqil huwa anakariri aqida ala tariqati almutakallimin fi baadhi alashya, anakariri aqida kwa njia ya watu wa kutumia akili kwenye dalili kwenye baadhi ya mambo. Ndio yule ambaye Imamu Adh-Dhahabi anasema, amesema Ibn Aqil eti baadhi ya watu katika Hanabila walikuwa wananikataza nisikae na baadhi ya ulama, nilikuwa siwatii. Al-Imamu Dhahabi akasema walikuwa wanamkataza kukaa na Mu'tazila, wale watu wanaokariri akida kwa njia ya akili. Dhahabi anasema hakusikia, akaendelea kukaa nao na kuwasikiza, akaathirika, akawa anakariri akida vibaya, akaenda kinyume na njia ya masalafi. Sasa ulama wanasema huu ni Ibn Aqil, alim katika vigogo, walimkataza kuwasikiza watu wa bid'a, hakusikia wakamwathiri. Vipi wa mtu wa kawaida? Aendelea anasema kwamba ukisali sala yako ukasema hizi thawabu namtumia maiti wangu, au sala hii sala yangu na sali thawabu zimwendee maiti wangu, Ibn Aqil anasema zinamfikia hata saumu na Qur'an, bishart an tataqaddama niyatu hadiya, kwa sharti uweke nia ya kumtumia zawadi, usisahau kuweka hiyo nia. Ndio anasema Ibn Aqil ala taati wa tuqarimu, ya maanake ile nia iwe mbele ya ile jambo lizuri, au basi ifatane nalo, ifatane nalo lile jambo lizuri. Warajaa hadha Ibn Qayyim, na Ibn Qayyim alirajiisha maneno Ibn Aqil. Mtu akasema sasa kama mmeamua kumteta kutia dosari kwa Ibn Aqil, Ibn Qayyim sasa, je, Ibn Qayyim alikuwa na kariri aqida kwa njia ya kilojiki? Bora Ibn Qayyim naye alikubali. Hapa wanaweza kujitetea watu, Mungu tukatazaga bwana, mimi Mawahabi mnatukataza siku kuna nini kusomea maiti Qur'an? Si Ibn Qayyim huyo? Ibn Qayyim si wenu?
Si wa kwenu. Tumsikie sasa kidogo Sheikh Al-Albani kwenye Ahkamu Janaiz kwenye karatasi 221, anukuu kwa Ibn Taymiyyah mwalimu wake na Ibn Qayyim, eti walam yakun min adati salaf idha sallau tatawuan au samu tatawuan au hajju tatawuan au qara'u alqur'ana yahduna thawaba dhalika ila amwati almuslimin. Huyu ni mwalimu wake na Ibn Qayyim, mwalimu wa Ibn Qayyim, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Fala yanbaghi al-udulu an tariqi salaf fa innahu afdal wa akmal. Katika Tamamul Minna anukuu kwenye kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah karatasi ya 54, kitabu kitwacho Al-Ikhtiyaratu al-Ilmiya. Masalaf, ada ya masalaf walikuwa wakisali sala ya sunna, wakiswaumu saumu ya sunna, wakihiji hija ya sunna, wakisoma Qur'ani, hawawatumii maiti wao thawabu. Kwa hiyo haifai tuache mwenendo wa masalaf, maana mwenendo wao ndio bora na ndio uliokamilika. Akaendelea anasema, walisheikhi rahimahullahu ta'ala qaulun akharun fi lmasala, lakini Ibn Taymiyyah yuko na kauli nyingine kwenye haya masala. Khalafa fihi ma dhakarahu anifan an salaf, alikhalifu aliyozungumza kabla ya muda mdogo huyo kuhusu masalaf. Masalaf walikuwaga hawafanyi hivi, kutuma thawabu kwa maiti au kutuma thawabu za sala, thawabu za swaumu kadhalika, walikuwa hawatumi kwa maiti. Hivyo ndio walikuwa maswahaba na matabiin. Amekariri Sheikh Ibn Taymiyyah, lakini anasema kuna kauli nyingine Ibn Taymiyyah anakhalifu hii, fadhahaba ila anna almayita yantafi'u bijami'i alibadati min ghayrihi. Kauli yake nyingine anaona kwamba maiti ananufaika kwa ibada zote ambazo mtu atazifanya na zingine akimtumia maiti. Hii kauli ya Ibn Qayyim. Watabanna hadha alqawla wantasara lahu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi kitabi ar-Ruh bima la yanhadu min alqiyas alladhi sabaqa bayanu butlanihi qariban. Ibn Qayyim akatetea hii kauli ya pili ya mwalimu wake kwenye kitabu chake Ar-Ruh. Wadhalika ala khilafi ma ahidnahu minhu rahimahullahu min tarki at-tawassu'i fi al-qiyas fi al-umuri at-ta'abudiyya al-mahdha, la siyama ma kana minhu ala khilafi ma jara alayhi as-salaf as-salih radiyallahu anhum. Na hicho ni kinyume na jinsi tunavyomuelewa Ibn Qayyim. Ibn Qayyim tunamuelewa huwa hakubali kutumia dalili za kiakili kwenye mambo ya ibada, mambo ya ibada ambayo ni ibada tu, inajulikana ni ibada yani ibada ambayo haijulikani sababu zake au faida zake za kiakili. Ibn Qayyim ananasihi kwenye vitabu vingi vingine kwamba haifai kuthibitisha ibada kwa kutumia dalili za kiakili, hasa hasa ikiwa ile ibada masalaf, hasa hasa ukitumia hiyo dalili ya kiakili ya kwenda kinyume na masafi walikuwa wanafanya. Na hichi kitabu chake Ibn Qayyim Ar-Ruh ni kitabu wallahi ukikisoma utaona sio cha Ibn Qayyim, lakini cha Ibn Qayyim. Mpaka baadhi ya watu wanasema kama ni kitabu cha Ibn Qayyim alikiandika mwanzo wa umri wake, ameliki shaba kabla ya kukutana na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini ukikisoma utakutana sivyo, maana alikuwa anamtaja Sheikh Ibn Taymiyyah kabla ya kukutana na Sheikh wake Ibn Taymiyyah, lakini ukikisoma utaona sivyo. Ibn Qayyim alikuwa shakutana na Ibn Taymiyyah, maana alikuwa anamwashiria qala sheikhuna Sheikh al-Islam, qala sheikhuna Abu al-Abbas, alisema hivyo. Kwa Kwa hiyo inavyoonekana, wallahu aalam, Ibn Qayyim atakuwa amejirejea kwenye mengi sana aliyokariri katika hichi kitabu, maana kuna mambo mengi sana ambayo yao kinyume na anavyojulikana Ibn Qayyim. Waqad awrada khulasata kalamihi al-allamatu as-sayyid Muhammad Rashid Ridha fi tafsir al-Manar, thumma radda alayhi raddan ilmiyan qawiyan falyuraji'hu man sha'a an yatawassa'a fi mas'ala. Mufti Diyar al-Misriya qadiman Muhammad au Sayyid Muhammad Rashid Ridha aliyanukuu maneno ya Ibn Qayyim hayo kwenye kitabu, kwenye tafsiri al-Manar, akayaradi raddi ya kielimu yenye nguvu kabisa, mtu arejelee atafaidika. Sheikh anaendelea anasema, waqad istaghalla hadha alqawla kathirun min almubtadi'a wattakhadhuhu dhari'atan fi muharabati sunna. Hii qauli ya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim waliichukulia wengi katika wana wa bid'a, wakawa wametumia kama njia ya kupinga sunna. Wahtaju bishaykhi wa tilmidhihi ala ansari sunnati wa atba'iha, wakatoa dalili kuwatengenezea wenye kunusuru sunna na wafuasi wa kunusuru sunna kwamba bana, hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim wamekubali kumsomea maiti Qur'an. Wajahila ulaika almubtadi'a au tajahalu anna ansara sunna la yuqalliduna fi dini llahi ta'ala rajulan bi'ainihi kama yaf'alu ulaika, wakawa hawakufahamu au wakajifanya hawafahamu hao watu wa bid'a kwamba watu wenye kunusuru sunna huwa hawamuigii yoyote kwenye dini ya Allah kwa jina lake kama jinsi wanavyofanya watu wa bid'a. Aiwa wallah, hii ni tofauti ya watu wa bid'a na watu wa sunna. Mtu mwenye atafuta tofauti ya watu wa bid'a na watu wa sunna. Watu wa sunna imamu wao ni mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maneno yake wanayatukuza, wanaona kama hakosea. Lakini kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakavyokuwa awe huyo shekh, watu wa sunna wanaitakidi kwamba ni mkosefu. Likulli alimin zalla, hii ni kaida yao, wanakubaliana kwayo watu wa sunna. Kila mwana wa elimu yuko na sehemu ameteleza, hasa maneno yake yakigongana na maneno mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa maneno yake yakigongana na maneno ya masalafi. Masalaf hawasomi Qur'ani wamtumie maiti. Masalaf hawasali swala kumtumia thawabu maiti. Masalaf hawaswaumu swaumu kumtumia thawabu maiti. Anakuja atakayekuja akisema fanya hivyo, wenyewe wenye kunusuru sunna hawakubaliani naye, mahma kana amruhu, atakavyokuwa vyovyote. Wala yu'thiruna ala alhaqi alladhi tabanna lahum qawl ahadin min alulama mahma kana i'tiqaduhum hasanan fi ilmihi wa salahihi. Wala yu'thirun, hawaachagi haki, hawana tabia kuacha haki ambayo imethibiti kwa kaida za hii qawaida ilmiya, kwa kuchukua kauli ya mmoja katika ulamaa, hata wawe wanamuamini vipi elimu yake na uchamungu wake, kinyume na watu wa bidaa. Wallahi sahih, i wallahi ya Sheikh Al-Albani, i wallahi amesema ukweli Sheikh Al-Albani. Tizameni hoja za watu wanapotetea bidaa, tizameni hoja zao, utasikia hata shekhe fulani amesapoti. Wallahi ndio hoja yao. Si tunasema kwamba mtutuambia mtume alifanya, mnatuambia shekhe fulani anasapoti. Hiyo ndio tofauti ya watu wa sunna na watu wa bidaa. Wa annahum yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il, watu wa sunna wanatazamaga kauli, hapana msemaji. Je, hii kauli inawafik mwenendo wa Mtume swalla salam na masalaf? Ndio wanaifuata, haiwafiki kutoka pembeni. Lakini watu wa bid'a la, nani kama huyu shekh?
Hivi uweza kuiona hadithi ya Mtume huwa kuiona? Ndio hoja zao, na hilo limewapoteza wakafuata aqida za kijamia, salafan an khalaf, khalafan an salaf, yani wakaenda wanarithiana hivyo. Sasa maana aqida za kijahamia zimetapakaa vipi kwenye madhehebu ya Kiashaira? Sababu kubwa ni kuheshimu mashehe wao. Wa annahum inma yanzuruna, anasema wa ila dalil wa laysa ila taqlid. Watu wa sunna huwa wanatazamaga dalili, hawaigii kwa upofu. Jailina nusba a'yunihim qawla imam dar alhijra, huwa wanakuwa wanatumia, wanaweka mbele ya macho yao kauli ya imamu nyumba ya muhamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imamu wa Madina. Alikuwa anasema Imam Malik, ma minna min ahadin illa radda wa rudda alayhi illa sahiba hadha alqabr, hamna yeyote miongoni mwetu isipokuwa hurejeshwa. Hamna yeyote miongoni mwetu isipokuwa lazima aradi, yani arejeshwe maneno yake au maneno yake yakubaliwe, isipokuwa mwenye hii kaburi. Anasema haya maneno yuko kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik anaashiria kwenye kaburi la Mtume, hamna yeyote miongoni mwetu, na yeye Imam Malik hamna miongoni mwetu isipokuwa maneno yake hukubaliwa na yengine hurejeshwa, isipokuwa mwenye hii kaburi. Waqala kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha alqabr. Anasema hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa kauli yake inaweza kukubaliwa, hiyo ni haki, pia inaweza ikaachwa, isipokuwa mwenye hii kaburi. Sheikh Al-Albani anaendelea anasema, wa idha kana min al-musallam bihi inda ahli al-ilm anna likulli aqidatin au ra'yin yatabannahu ahadun fi hadhihi al-haya atharan fi suluki in khairan fa khair wa in sharran fa shar, fa inna min al-musallam bihi aidan anna al-athara yadullu ala al-mu'athir wa anna ahadahuma murtabitun bil-akhar khairan au sharran kama dhakarna. Katika mambo ambayo yamesalimika, tumesalimisha na tunakubaliana kwayo kwa wana wa elimu wote kwamba kila aqida au rai ambayo mtu anaishikilia katika maisha iko na athari katika mwenendo wake. Ikiwa ni ya kheri, basi utaona ile athari ya kheri; ikiwa ni ya shari, utaona ile athari ya shari. Hivi vitu haviachanangi. Rai yoyote uko nayo, aqida yoyote uko nayo, itakuathiri kwenye mwenendo. Anaendelea anasema, wa ala hadha falasna nashuku anna lihadha alqawli atharan sayian fi man yahmiluhu au yatabannahu. Hii rai ya kwamba mtu unataka sali ukamtumia maiti wako thawabu au ukamsomea ukasoma Qur'an ukamtumia maiti yako Qur'an, hatuna shaka kwamba iko na athari mbaya, iko na mabaki mabaya. Hii rai ya kujuzu kusoma Qur'ani au ibada zingine unamtumia maiti wako. Min dhalika mathalan anna sahibahu yattakilu fi tahsili thawabi والدرجات العاليات على غيره لعلمه أن الناس يهدون الحسنات مئات المرات في اليوم الواحد إلى جميع المسلمين الأحياء منهم والأموات وهو واحد منهم. Katika athari mbaya na katika mabaki na mionekano mibaya ya hii kauli ni kwamba mtu anaweza akakuwa na uvivu, akafanya uvivu kutumia juhudi ya kupata thawabu na kufanya ibada zitakazomnufaisha kwenye daraja ya juu, eti kwa sababu anajua nikifa si watasoma Qur'ani, Si zawadi zitatumiwa Waislamu wote na mimi siko miongoni mwao? Au mwingine anajua mimi mtoto wangu ni msomi wa Qur'ani, atakusanya watu atanisomea hitma. Falimadha la yastaghni hina idhin bi'amali ghairihi an sa'yihi wa kasbihi. Ndio tena mtu afana anakuwa mvivu kufanya juhudi kwenye nafsi yake. Alasta tara mathalan anna ba'd al-mashayikh alladhina ya'ishuna ala kasbi ba'd talamidhatihim la yas'auna bi anfusihim liyahsulu ala quti yawmihim bi'araqi jabinihim wa kud yaminihim. Naweza kusema kad yaminihim. Anasema kitaka kujua huyu mfano vizuri, tazameni baadhi ya mashekhe ambao wanaishi kwa kupata misaada kwa wanafunzi wao, hawatumii juhudi kwenye nafsi zao kutafuta chakula chao kwa jasho yao na kwa kutumia nguvu za mikono yao. Wama sababu fi dhalika illa annahum istaghnau an dhalika bikasbi ghairihim. Sababu ni nini? Kwa sababu wanajua mwingine atalipa. Faatamadu alayhi wa taraku al-amala, wakawa wategemea wengine wakaacha vitendo. Hadha amrun mushahadun fil madiyat maqulun fil ma'nawiyat kama huwa sha'nu fi hadhihi almas'ala. Na hili jambo linajulikana kwenye mapato ya kidunia, ndio hivyo kisi ilivyo. Ukijua mtu mwingine atakuletea, wewe unakuwa mvivu. Vipi kwenye mambo yasiyoonekana ya kaburini? Walaita anna dhalika waqafa inda, laiti hali ingekuwa ni hapo hapo. Walam yataahadaha ila ma huwa akhtaru minha, ingelikuwa hali haikuvuka mpaka zaidi kuliko hapo. Fahunaka qaulun bijawazi alhaji an alghayr walau kana ghayr madhurin kaakthari alaghniyai tarikina lilwajibati fahadha alqawlu yahmiluhum ala altasahuli fi alhaji waltaqaus anhu. Kuna kauli inapasisha kumuijia mtu ambaye hakuiji hata kama hana udhuru. Hiyo ni kauli, lakini kauli sahihi, mtu akiacha kuiji hana udhuru na uwezo anao, msimuhijie, sababu kauli inapasisha muijieni. Basi matajiri wengi wanaacha wajib kwa kwamba tutafanyiwa, liannahu yataallalu bihi wa yaqulu fi batinihi yahujuna anni ba'da mauti, nikifa satanijia, sina mali. Bal inna thamata ma huwa adaru min dhalika, bali la zaidi kuliko hilo. Wa huwa alqawlu biwujubi isqati salati an almayyit tarik laha, wa huwa alqawlu biwujubi isqati salati an almayyit tarik laha فإنه من العوامل الكبيرة على ترك بعض المسلمين للصلاة، لأنه يتعلل أيضا بأن الناس yusqitunaha anhu ba'da wafatihi. Anasema hii kauli, kuna kauli nyingine anasema kwamba ni wajibu wajib isqatu salati an almayit tariki laha, kuacha kumsalia maiti ambaye alikuwa hasali. Hii iliyopelekea baadhi ya Waislamu kuacha swala kwa sababu eti kwamba hawatawasalia. Sasa mimi nitasali nini? Sitasalia nikifa, acha niache kusali. Ila ghairi dhalika min alaqwali allati la yakhfa suu athariha ala almujtama, na mambo yengine ambayo ni athari mbaya ambazo zipo katika kauli kama hizi. Famin alwajibi ala alalimi alladhi yuridu alislah an yanbudha hadhihi alaqwal limukhalafatiha nusus alsharia wa maqasidiha alhasana. Ni wajibu kwa mjuzi shekhe ambaye anataka kusuluhisha jamii aachane na kauli kama hizi zinazokhalifu sheria na makusudi na malengo ya sheria. Sheikh Al-Albani anaendelea kutoa nasaha: waqabil athara hadhihi al-aqwal bi athari qawli al-waqifina 'inda an-nusus la yakhrujuna 'anha bita'wilin aw qiyasin tajidu al-farqa kash-shams fa inna man lam ya'khudh bimithli al-aqwal al-mushar ilayha la yu'qal an yattakila ala ghayrihi fi al-'amali wath-thawab. Chukua hizi kauli Uziambatanishe na kauli za watu ambao wanaenda sambamba na dalili, utaona kuna tofauti kubwa kama jua. Hao watu wenye wanafuatilia dalili, wanaenda na dalili, wako sehemu nzuri, inaonekana ina nuru kama jua. Lakini hao wengine ambao wanachukua akili zao wakiziheshimu kuzitanguliza mbele ya dalili, utakutana wao kwenye giza. Mtu ambaye anafuata sunna hauwezi ukamwona hata siku moja amekuwa mvivu wa amali kutafuta thawabu, kwa sababu anajua kwamba lazima nitalipwa kwa vitendo vyangu. Wa laysa lilinsani illa ma saa, anajua kwamba Allah ameshusha kwenye kitabu chake mwanadamu hapati isipokuwa yale aliyochuma kwa mikono yake, akateseka kwayo, akachoka kwayo. Utakutana watu wa sunna ni watu wenye ibada kweli, na ndio maana utasikia masalafu, Imam Shafi alikuwa anasoma Qur'ani kwenye Ramadhani, Ramadhani ndio inachungulia kwenye mlango mara 60. Angelijua kwamba atasomewa Qur'ani akifa, angesoma. Imamu al-Bukhari alikuwa anakamilisha Qur'an takriban mara 30, na habari za masalaf kumaliza Qur'ani kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani yatulu wa yatulu. Habari ni nyingi na tushakazizungumza kwenye Ramadhani iliyoisha kwenye baadhi ya madarasa. Haya yote ni kwa sababu wamejua laisa lilinsani illa ma saa, na Imamu Shafi ndio amekariri katika hii aya akasema hii aya ni dalili kwamba mtu hapati thawabu za Qur'ani akisomewa baada ya kufa akitumiwa zawadi hiyo kwa hii aya. Amesema huenda tutanukuu na tushawahi kunukuu, kama sio leo itakuwa ni siku nyingine. Sheikh Al-Albani anaendelea anasema li'annahu yara annahu la yunajjihi illa amaluhu, kwa sababu mtu wa sunna anajua mimi kitachoniokoa mbele ya Allah ni vitendo vyangu, sio vitendo vya fulani. Wala thawaba lahu illa ma saa ilayhi huwa binafsi, anajua kama hakuna thawabu nitapata mimi isipokuwa zile nitachuma mimi kwenye mikono yangu. Bali almafrudhu fihi an yas'a ma amkanahu ila an yukhallifa min ba'di atharan hasanan yatihi ajruhu wa huwa wahidun fi qabrihi, bali anajua kwamba mimi kinachohitajika kwangu nipambane maadamu ningaliki katika maisha haya ya duniani, basi nikifa niwe nimeacha athari nzuri ambayo nitakapokuwa peke yangu kaburini mwangu thawabu ziniendee. Ndio pale ukutana Muislamu anajitahidi kusomesha kwa juhudi halali, mtu mwerevu anachoka, madarasa tofauti, vitabu tofauti anaandika na kusomesha wanafunzi, kwa sababu anajua nikifa mimi kesho thawabu zitaenda nitaendelea kupata thawabu kwa hizi athari za kielimu nimeziacha. Na mtu anayejaliwa mali, ndio utakutana mtu anajitolea mali yake kwenye nyanja tofauti, atatengeneza msikiti, atatengeneza kisima, atatengeneza nyumba ya maskini, bali kuna hata watu wengine wanatutafuta Ewa, nataka ninunue vitabu viwe hapo, huenda nikafa kesho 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 kutwa, lakini vitabu vinaendelea vinasomewa, thawabu naendelea zipata. Na vitabu Sheikh ni mabaki mazuri. Wengine wanajitahidi kuwa makini anapotaka kuoa, anamtazama mwanamke gani taoa, anatazama mwanamke gani ataoa, anatazama dini na tabia, kwa sababu mwanamke wa dini na tabia ndio tutazaa watoto wa dini na tabia. Kesho nimekufa peke yangu kaburini, watoto wananiombea dua na vijukuu. Lakini ikiwa ni wale wanaoambia kama mtasomea Qur'an thawabu zitatumiwa, vitoto vyangu vikitaka hata vipotelee huko mbali, mimi nitaoa mwanamke tu, nitasema face potelea mbali. Waislamu wataniombea dua, Waislamu watasoma Qur'an, dua zitaniendea. Hizo ni athari mbaya za kufuata bid'a. Anaendelea asema badala tilka alhasanati almawhuma. Tena mtu anaacha vitu ambavyo vipo katika sheria vinajulikana, viko na uhakika, anaenda kushikilia na kudodea na thawabu zenye kudhaniwa. Wallahi hizi ni thawabu za kudhaniwa. Mimi nashangaa watu. Aya, basi tukusalimisheni, tuseme basi ulama washatofautiana.
Kuna ulama wanatuambia kama thawabu ukisomewa umekufa zinakufikia. Sitochukua hii kauli ya ulama ambao wanaruhusu, sio kwambia kama ndio mwenendo watu wa bid'a. Mwenendo watu wa bid'a, tazameni masaili mengi. Watu wa bid'a hawakuletea dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba, wanakuletea fulani amesema, fulani amesema, fulani huyu fulani amekosea, kwa sababu yuko kinyume na Mtume katika hili sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Hivyo tazama kwenye masala ya maulidi, dalili ya watu wenye wanatetea maulidi ni kauli ya fulani na fulani. Tazama masala ya kuhusu kusaumu Rajab, dalili ni fulani na fulani. Tazama masala yani masala mengi, masala mengi. وهذا من أسباب الكثيرة في تقدم السلف وتأخرنا ونصر الله إياهم وخذلانه إيانا. نسأل الله تعالى أن يهدينا كما هداهم وينصرنا كما نصرهم. سبحان الله، سبحان الله. Sheikh anasema maneno mazito ya mwisho yanaathiri kabisa. Anasema na hii ndiyo sababu ya masalafu kuwa mbele na makhalafu kuwa nyuma. Sababu ya sisi kuwa nyuma, watu wa leo, watu wa baada ya karne ya 300, sababu wengi kuwa nyuma ni kwamba sisi tutanguliza akili zetu, lakini masalaf, maswahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao, wao walikuwa wanatanguliza walioyajua kwa mtume wao, wakawa mbele, waliochelewa wakawa wamechelewa kweli kiwakati na kimaendeleo ya dini. Na ndiyo sababu masalafu wamenusuriwa, lakini waliochelewa hawakunusuriwa. Masalafu walikuwa kitu kimoja. Masalafu alikuwa hathubutu kafiri kuwaingia yeye. Masalafu walifungua vijiji tofauti. Mkisikia hii Syria kwa leo ilikuwa katika mikono ya wazungu wa Italy. Hii Palestina mnasikia leo watu wanagombania, wanapigana, watu wanakufa, Waislamu wenzetu kama wanakufa kama samaki, wanakufa kama senene. Ilikuwa kwenye mikono ya wazungu. Masri ilikuwa kwenye mikono ya wazungu. Iraq, Iran ilikuwa katika mikono ya Wafursi. Afghanistan, Pakistan, hivi vijiji vyote havikuwa kwenye mikono ya Waislamu. Turki na vijiji vingine havikuwa kwenye mikono ya Waislamu, lakini masalafu walifungua hivi vijiji vyote pamoja na ubabe na nguvu na ukaidi wa makafiri. Hicho kipindi walikuwa ni wakaidi wenye nguvu kuliko wa leo, walikuwa ni wakaidi kuliko hawa Mayahudi wa leo, lakini masalafu kwa kumfuata mtume wao sallallahu alaihi wasallam wakavifungua hivi vijiji kwa wepesi, Allah akawanusuru. Lakini leo tunatoka jasho, vikao na vikao tunafanya, tunashindwa hata kuziwia damu kumwagika Palestina. Sababu ni ipi? Sababu ni hii, in tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah atakunusuruni nanyi. Mbona mnataka Uislamu uwe na nguvu, mmemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnaleta mambo yenu mapya na mnasema kama akili na sapoti ya kwa mtume kufanya. Hajibu. Sheikh Al-Albani ametoa cheche nyingi zinaathiri wallahi. Huqa lana, ni haki kwetu tuzizingatie. Walana ma Sheikh Al-Albani jilsa wa waqfa, bado tungana na Sheikh Al-Albani kikao siku nyingine, lakini leo tumalizie tu hizi pointi za mwisho mwisho. Tuambie mlango mwingine Abdul Jabbar.
Naam. Afdalu ma yuhda lilmayit.
Kitu gani bora mtu anamtumia zawadi maiti? Qala Ibn al-Qayyim, qila al-afdalu ma kana anfa'u fi nafsihi fal'itqu anhu. Inasema Ibn Qayyim anasema bora ni kile ambacho chenyewe ni bora zaidi kwenye nafsi yake, kama kuacha uhuru. Kuacha uhuru ndio kitu cha kwanza kwa ubora. Kwa hiyo hicho cha kwanza pia kwa maiti, yaani kumwachia uhuru mtumwa anamtumia thawabu. Lakini tushasema kama haya hayakuthibiti. Wasadaqatu afdalu min as-siyami anhu, ili limethibiti, ili limethibiti. Sadaqa kumfanya kumtolea sadaka. Wa afdalu sadaqati ma sadafat hajatan min almutasaddiq alayhi wa kanat daimatan mustamirratan, na sadaka bora ni ile ambayo mwenye kupewa alikuwa anahitaji sana, kisha ikaendelea na msaidia. Wa minhu qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam afdalu sadaqati saqyu al-ma. Na tasdiki ya hilo ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sadaka bora kunywesha maji. Hukumu ya hadithi Sheikh Al-Albani.
نعم. حسن صحيح الجامع.
Anasema Sheikh Albani hiyo hadithi ni sawa sawa, sadaka bora ni kunywesha maji. Wa hadha fi mawdi'in yaqillu fihi al-ma wa yakthuru fihi al-'atash. Hii ni katika faida jalila katika kitabu cha Fiqh Sunna. Anasema hii hadithi tumeisoma juzi juzi, darasa lililoisha nadhani. Nikawa nataka kusema neno langu lakini nikaogopa nisikosee. Sasa naliona amelisema Sheikh Said Sabiq. Neno gani nataka kusema kile kipindi? Nataka kusema hivi, sadaka ya kunywesha maji inakuwa ni bora kwa mtu mwenye kuhitaji, lakini sadaka nyingine ni bora pia kuliko sadaka ya kunywesha maji kwa ule mtu anayehitaji. Analisema ni neno wa hadha fi mawdi'in yaqillu fihi alma'u wa yakthuru fihi al'atash. Hii sadaka ya kunywesha maji ni bora kwenye sehemu ambapo maji ni madogo na kiu ni kingi. Wa illa fasaqyu alma'i ala al-anhari wal-qina la yakunu afdal min it'ami at-ta'ami 'inda al-haja. Anasema kunywesha maji, kwenye mito, kwenye mito, visima, haiwezi kuwa bora kuliko kulishisha chakula kwa mtu anahitaji chakula. Tumeona sasa, mathalan kuna nchi za baridi kama huku kwetu, mtu anaweza kupiga hata siku tatu hanywi maji wala yakumbuki hata. Huyu mtu anahitaji pesa, kwenda kumpa maji. Au Afrika maji ni mengi, tatizo ni njaa, unaenda kumpa maji anayo, lakini kwa Waarabu visima vinahitajika kwa sababu vyakula ni vingi wanavyo, lakini maji ndio hawana. Wakadhalika duau walistighfaru lahu idha kana bisidqin min ad-da'i wa ikhlasin wa tawadhu'in. Pia hata ikiwa dua kwake kumwombea msamaha kwa ukweli, ikiwa anayeomba dua iko na ikhlas na unyenyekevu, hiyo inakuwa ni bora. Fahuwa fi mawdi'ihi afdal min as-sadaqa anhu kasalati ala al-janaza. Dua ikiwa nafasi yake ni bora kuliko kumtolea sadaka. Lakini kana kwamba Sheikh anataka kusema kuna wakati sadaka inakuwa bora kuliko dua, lakini masalafu wanasema kwamba dua ni bora kuliko sadaka. Kwani ni kwa sababu yani kumsomea maiti dua ni bora kuliko kumtolea sadaka, kwani kwa sababu hilo ndio limepatikana sana kwa masalafu. La sadaqa la dua ndilo ambalo Mtume alikuwa anaagiza sana, akasema idha mata ibnu adam inqata'a anhu amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa vitendo vyake vyote vinakatika isipokuwa vitendo vitatu. Illa min sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea ametoa yeye ikaendelea, ya kwake ndio alijitolea kwenye maisha, akatengeneza msikiti, kisima, akanunua vitabu, ikaendelea, akanunua juzu, akanunua mushafu, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu watu wamenufaika, alisomesha watu wakaendelea kunufaika, au waladin yaf'al madha yatasaddaq, au waladin yad'u lahu, au akamwacha mtoto anamwombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kitendo kingine cha mtoto aliachiwa kikamnufaisha maiti isipokuwa dua. Hakusema akaacha mtoto mwenye kumtolea sadaka, mtoto mwenye kumsalia anatuma thawabu, mtoto amesema tu mtoto mwenye kumwombea. Kwa hiyo dua kwa maiti ni bora sana kuliko vitu vingine, mpaka kauli katika kauli za masalaf, la astahdhiruhu al'an, sihudhurishi hivi sasa, inasema kwamba kumwombea dua maiti ni bora kuliko kumchinjia ngamia 100. Kwa hiyo katika mambo ya sadaka, thawabu zinamwendea maiti. Nadhani wallahu aalam, hata kumwacha uhuru mtumwa ukatuma thawabu itakuwa ni sadaka, wallahu aalam, sikumbuki vizuri hivi. Walwuqufu lidua ala qabrihi, na katika mambo bora kabisa anasema kama mathalan kumsalia sala ya jeneza. Sala ya jeneza ni dua ndio zimekithiri humu, ndio ni bora. Pia kusimama kwenye kaburi lake unamwombea dua, na yenyewe ni bora zaidi. Unaenda kwenye kaburi lake unamwombea dua yeye, sio unaomba dua wewe, unamwombea yeye. Wa biljumla fa afdalu ma yuhda ila almayyiti al'itqi wasadaqati walistighfar waddua lahu walhajj anhu. Kwa kifupi, katika mambo bora ya zawadi ya maiti, kumwacha mtumwa uhuru na mtumia thawabu, na kumtolea sadaqa, na kumwombea msamaha, na kumwombea dua, na kumuhijia, lakini kwa yule ambaye hakuhiji kwa udhuru. Ama mlango wa mwisho,
Naam, ihdau thawabi ila rasulillah
kumtumia sallallahu alaihi wasallam, kumtumia mtume thawabu.
sallallahu alayhi wasallam.
Wanasoma Qur'an, wanasema hizi thawabu zimwendee mtume. Kuna watu na makubwa yaani wamejifanya mpenda mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wanaita mambo ya gharaib, ajaib. Qala Ibn al-Qayyim, qila min al-fuqaha al-mutaakhirin man istahabba. Kuna baadhi ya watu waliochelewa katika wana wa fiqh wanaona kama ni sunna kufanya hivyo, unafanya kitu kizuri unamtumia thawabu mtume. Wa minhum man lam yastahib, wa minhum man lam yastahib, na kuna ambao hawakupendelea hivyo, waraahu bid'a, na wakaona hilo ni bid'a. Fa inna sahabata lam yakunu yafalunahu, masahaba hawakuwa wanafanya vitendo vizuri na watu wanamtumia thawabu mtume. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahu ajru kulli man amila khairan min ummatihi min ghairi an yanqusa min ajri al-amili shay li'annahu alladhi dalla ummatahu ala kulli khairin wa arshadahum wa da'ahum ilayhi. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ujira kwa kila kitendo cha kheri umati wake utafanya bila ya kupunguziwa thawabu zozote, bila ya kupunguzia thawabu yule mwenye kufanya vile vitendo, kwani kwa sababu yeye ndiye aliyewaelekeza umati wake kwenye kila kheri na akawaongoza kwayo na akawaita kwayo. Waman daa ila huda falahu min al-ajri mithl ujur man tabi'ahu min ghairi an yanqusa min ujurihim, na mtu ambaye atakawaita watu kwenye uongofu anapata thawa na ujira wao anapofanya ule uongofu bila kupunguziwa lolote. Kwa hiyo ukiwahamasisha watu wakafanya jambo lizuri, lile jambo akilifanya wanapata thawabu. So ndio elekezo wa kullu hudan wa ilmin fa inna ma nalathu ummatuhu ala yadihi, kila uongofu na elimu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipata hayo kwa kupitia mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falahu mithlu ajri man ittaba'a ahdahu ilayhi au lam yahdihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ujira mfano wa yule aliyemfuata, umtumie zawadi usimtumie zawadi. Na hii ndio kauli kwa mzazi na mtoto wake. Mzazi kama alifanya juhudi akamfundisha mtoto wake vizuri na kadhalika, akifa mzazi, kila thawabu mtoto, kila jambo lizuri mtoto atakalofanya, thawabu zinamwendea mzazi, atume zawadi asimtumie. Na hili insha Allah tutalichukua kwenye darsa nitakalokuja mbele tutakapofunua kitabu cha Sheikh Albani. Nilikuwa napangilia leo ndio tukisome, lakini Ile wakati tumesoma kidogo ndio nikaona acha niache, lakini inshallah darasa lingine tunaweza tukakisoma kitabu cha Sheikh Albani kuhusu haya masala ya kumtumia zawadi aliyekufa. Pia tutachakachua masala ya mtoto anapofanya jambo la kheri, thawabu zinamuendea aliyekufa katika wazazi wake. Na je, pia na kama sio mzazi wako thawabu zinamuendea. Masala tutayachakachua inshallah kwenye darasa litakalokuja lingine. Tuishie leo.